Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, tunaendelea na vipindi vyetu vya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Leo bihaulillahi wa quwwatihi tutazungumzia au tutaanza mlango unaohusiana na shuruti za kufunga ama sharti ambazo kuwa zinahitaji zipatikane kwa mtu ambaye kuwa ni mwenye kufunga. Kwa fupi kabisa ni kwamba funga haitimii isipokuwa kwa kutimia masharti yake. Tumefahamiana? Na masharti ya funga yamegawanywa sehemu mbili. Kuna sharti ambazo kuwa ni za kulazim funga na kuna sharti ambazo kuwa ni za kusihi funga. Yaani tofautishe hapa, kuna sharti ambazo kuwa zikipatikana kwa mtu ndio atalazimika kufunga, na kuna sharti ambazo kuwa zikipatikana ndio funga itasihi. Kwa hivyo katika sharti ya pili ambayo kuwa ni kusihi kwa funga, hii sharti hii ya kusihi funga hii, inawezekana mtu akawa amelazimika kufunga, lakini funga isisihi ikiwa atakosa masharti. Kwa hivyo sharti za kulazim funga, ya kwanza kabisa ni akili. Ya kwanza kabisa ni akili, na ya pili ni kubaleghe, yani kufikia umri wa baleghe, na ya tatu ni kuweza kufunga, kuweza kufunga. Hizi ni sharti za kulazim funga. Ama sharti za kusihi funga, ya kwanza ni Uislamu, ya pili ni mtu kuwa msafi kutokana na janaba, hadathi kubwa janaba, lakini pia kuwa msafi kutokana na hedhi na nifasi kwa mwanamke. Hizi ni sharti za kusihi funga. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutachukua moja tu ambayo kuwa ni sharti ya kulazim funga, akili. Akili ni sharti miongoni mwa masharti ya kulazim funga, kwa sababu akili ndiyo sehemu ya mkalifiko na ndiyo sehemu sahihi ya mtu kuamrishwa na kukatazwa, kwa sababu mwenda wazimu haimwajibiki kwake yeye chochote, kama anavyosema wana wachuoni, idha akhadha Allahu ma wahaba, ikiwa Mwenyezi Mungu atachukua kila alichompa mja wake akili, asqata ma aujaba, basi atamwangushia, atamuondoshea kile alichomlazimisha. Na yote haya yanachukuliwa kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema rufia alqalamu an thalatha, kalamu imeondoshewa kwa watu wa aina tatu au kwa watu wa simple tatu. Anil majnuni hatta yufiqa, yule mwenda wazimu mpaka atakapopatwa na akili yake. Wa anin naimi hatta yastayqidha, na aliyolala mpaka atakapoamka. Wa anis sabiyi hatta yahtalima, na mtoto mpaka afikie baleghe. Hadithi hii amepokea Abu Daud. Na wanachuoni wamezungumzia kiwango cha wenda wazimu ambacho kuwa mtu hatolazimika na ibada ni ile hali ambayo kuwa atakuwa yeye hafahamu chochote kuingia kwa ibada na kutoka kwake, hafahamu kuingia kwa mwezi wa Ramadhani wala kutoka kwake, hafahamu kuingia wakati wa swala wala kutoka kwake. Huyu ndio kiwango cha yani wenda wazimu ambao kuwa hatolazimishwa kufanya ibada. Lakini ikiwa atapata akili yake katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, basi itamwajibikia ajizuie katika ile siku, Na vile vile masiku mengine kama atapata akili yake katika mchana Ramadhani, itamwajibikia pia kujizuia. Baada ya hapo itakuja kumwajibikia kulipa tayari zile siku ambazo kuwa alipata akili katika mchana wa Ramadhani, yani katika ule mchana wa funga. Kwa hivyo akiweza kulipa ni jambo zuri, lakini kama atakuwa hakuweza, basi wanachuoni wanasema anaweza kulisha katika kila siku moja maskini. Hapa tutaka kuzungumzia masala mafupi kabisa ambapo kuwa inshallah utafaidika wewe na mimi. Masala ya mtu ambaye kuwa amezimia akapoteza fahamu. Je, huyu hukumu yake ni hukumu ya mwenda wazimu ama hukumu yake ni hukumu ya mgonjwa? Wanachuoni wamekhtalifiana. Wako walioona kwamba huyu mtu ambaye kazimia na kupoteza fahamu hukumu yake ni hukumu ya mwenda wazimu. Kwa hivyo wanaosema kwamba hukumu yake ni hukumu ya mwenda wazimu, huyu halazimishwi kulipa funga zile siku ambazo kuwa alipoteza fahamu akawa hafahamu chochote. Allahumma zile siku ambazo ile funga ambayo kuwa alipoteza fahamu wakati muda wa funga umeshaingia, tumefahamiana, na akalishwa na akala, yani akalishwa ile siku hii, atakapokuja kupata fahamu zake atalipa. Lakini wanachuoni wanasema kama atakuwa hakulishwa na akawa ameingia katika funga siku ile, wanaona hakuna ulazima wa kuja kuilipa funga hiyo. Ama wanaona kwamba kuzimia na kupoteza fahamu ni kama maradhi tu, basi wanaona kwamba huyu atakapopata hali yake ya kawaida na kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani, anatakikana azilipe funga ambazo kuwa alikuwa katika hali ya kupoteza fahamu, kama ni siku 2, 3, 4 tayari. Lakini kauli ya mwanzo ndiyo kauli sahihi kwa kauli za wanachuoni, lakini kauli ya pili ni ahwat, ni bora zaidi kuifanyia kazi ili kutoka katika uwanja wa khilafu wa wanawachuoni. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe tuliokuwa hatuyafahamu na tujulishe ambayo hatuyajui na tujalie kuwafanyia kazi tunayoyajua. Allahu waliyu ala dhalik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.